Kuelekea mchezo wa Taifa Stars dhidi ya Guinea, mashabiki wa soka mkoani Ruvuma, stendi ya magari madogo, watoa neno kuelekea mchezo huo.
Tembo kutoka hapa stendi kuu ya Songea. Napenda kuzungumzia mchezo wa leo kati ya Taifa Stars na Guinea. Huwa mimi kama pendekezo langu kama ni shabiki, nilikuwa napendelea sana leo kocha angetumia mfumo wa kucheza wanne, wawili, watatu mbele ili kuforce matokeo ya mchezo yapatikane kiurahisi. Naamini kwa leo Guinea tutakuja kwa lengo la kujilinda wenyewe katika mchezo wa leo, huwa wanahitaji sare ili waende AFCON. Mimi kama shabiki na kama ni mpenzi wa Taifa Stars, nilikuwa namuomba kocha wetu leo ajitahidi sana kuforce matokeo, yani ajitahidi timu yake kuipanga iende kwa spidi zaidi ili kulazimisha matokeo na kumlazimisha mpinzani afanye makosa katika eneo lake ili tuweze kupata matokeo katika mchezo wa leo. Na kingine zaidi kwangu mimi kama shabiki, Samatta huwa simuelewagi sana akicheza tisa Samatta. Yaani Samatta kama mimi ni shabiki au ningekuwa mfano labda coach, Samatta leo nilikuwa napenda aanzie sabu ili awaweke vijana wenye spidi na wenye uwezo wa kupambana pale mbele kama kina Simon Msuva, kina Kibu Dennis, kimleta winga huku kina Clement Mzize, wale wana manguvu na wana uwezo wa kukosa matokeo. Samatta anakuwa yani ni mlaini sana katika mechi kama hizi ngumu zinazotaka matokeo ya ulazimu. Kwa hiyo pendekezo langu mimi ki mechi ya leo ni hilo, na kingine zaidi labda nikuongezea namba 9 pale, kama namba 9 pale leo, mimi pendekezo langu ni angeanza tu Mzize au Mzize, kama sio Mzize, Kibu Dennis.
Naitwa Jackson Mkumba, natokea mkoani Ruvuma, lakini naishi mtaa wa Visiwani. Mimi naipenda sana timu ya taifa ya Tanzania na naifuatilia kwa umakini, na mpaka sasa ninapokuambia nina imani kubwa sana juu ya mchezo wa leo kati ya Taifa Stars na Guinea. Tunaamini kabisa matokeo yetu ya leo yatakuwa ni mazuri kulingana na timu yetu, mechi ya juzi ambayo kuonyesha imeonyesha quality ya hali ya juu, na sisi tunapambana kwa juu ni juu na chini kuhakikisha tutaisapoti ili tupate matokeo dhidi ya Guinea leo, na naamini kabisa tunaenda kupata matokeo mazuri ili sisi wote wa Tanzania tukaipe sapoti timu yetu, na tutahakikisha leo tunahakikisha juu tunafanya kila linalowezekana timu ya taifa tupate matokeo. Safi. Nadhani hayo ni machache, lakini tuko na vijana wengi ambao wengi nao wanaizungumzia timu ya taifa, na tunahakikisha wote tutaipa sapoti ili kuhakikisha timu ya taifa leo inapata ushindi. Hata ikiwezekana sisi wenyewe jitihada zetu binafsi ili kuhakikisha taifa letu linasonga mbele. Tunahakikisha tunapambana taifa lisonge mbele. Mungu ibariki Afrika. Mungu ibariki Tanzania.
Kutoka stendi ya magari madogo mkoani ya Ruvuma, langu jina ni Osama Mohamed Chobo wa OD Media.